Siku tukufu ya ibada aliyosema Mungu, binadamu akasahau. Leo twaikumbuka siku tukufu ya ibada aliyesema Mungu, binadamu akasahau. Hata leo haijabadilika, siku tukufu ya ibada ni Sabato alitamka, binadamu akasahau.
The Bible says, leo katika meza ya ibada.
Hata leo haijabadilika.
Ninakukaribisha tena katika siku ya leo, tunapokuwa katika miisho kabisa ya siku ya maandalio ya Sabato na hatimaye kuingia katika Sabato ya pekee ambayo Mungu amekubali kutupatia katika siku ya leo. Ninayo furaha ya pekee sana kukutana tena na wewe katika masaa haya unayefuatilia kwa juhudi na kwa ukaribu wa hali ya juu kabisa katika siku ya leo. Na nikukaribishe tena ndugu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji, tunapoingia katika mwendelezo wa masomo yetu siku ya leo, ambayo tunajifunza habari za kumwabudu Mungu, habari za kutengeneza mahusiano yetu ya ibada pamoja na Mungu wetu. Katika siku ya leo tena tunakwenda kujifunza kila ambacho Mungu amepanga tujifunze katika vipindi hivi. Na kwa namna hiyo basi, karibu sasa uweze kuungana pamoja nami tunapokwenda katika maelekezo muhimu ya kimbingu ambayo Kristo amekubali siku ya leo tuweze kujifunza. Andaa moyo wako sasa ili Mungu aweze kufanya kazi pamoja na wewe. Andaa akili yako, muandae yule rafiki ambaye umekubali Mungu ajifunze pamoja naye. Mkaribishe, endelea kualika watu. Vipindi hivi ni vizuri, vipindi hivi vinabariki. Na kwa namna hiyo basi Mungu atatimiza kusudi lake kupitia maisha yetu, ili kwamba ibada zetu zikaweze kukubalika mbele za Mungu. Mpaka sasa tumejifunza masomo mengi sana, na katika siku ya leo tunaenda katika sehemu ya 7 na sehemu ya pekee sana, na tunaendelea kujifunza mambo makubwa na ya msingi sana. Na leo tunalo somo ambalo na imani litabadilisha maisha ya kila mmoja wetu, litabadilisha maisha ya rafiki yule anayefuatilia, litabadilisha maisha yako ambaye umekuwa pamoja nasi tangu siku ya kwanza, tangu sehemu ya kwanza, na hatimaye leo tuko katika sehemu nzuri, sehemu ya 7, na somo ambalo tunakwenda kujifunza siku ya leo. Unaweza ukaandika kama unaandika, linasema ya kwamba kalenda ya Mungu au Mungu na siku yake ya ibada. Ndio somo ambalo tunakwenda kujifunza katika siku ya leo, na hii ni sehemu ya kwanza ya somo hili. Tuko katika meza ya ibada sehemu ya 7, lakini somo hili ni sehemu ya kwanza. Kwa hiyo linazo sehemu mbili. Leo tunajifunza sehemu ya kwanza, na kwa hivyo kama umepata nafasi ya kuungana nami katika siku ya leo katika somo hili ndani ya sehemu ya kwanza, usikose sehemu ya pili, maana utakapoangalia tu sehemu ya pili na hujaifuatilia sehemu ya kwanza, hatutaelewana mpenzi mtazamaji. Na kwa hiyo basi nikusihi tu, tunapoanza pamoja katika sehemu ya kwanza, usikose pia kufuatilia sehemu ya pili juma lijalo. Na kwa hiyo tunajifunza kalenda ya Mungu au Mungu na siku yake ya ibada, sehemu ya kwanza. Karibu sana tunapokwenda kuanza sasa, na tuombe ili tuanze pamoja. Mungu wetu mtakatifu sana uishie mahala pa juu mbinguni, tumekuja tena leo kubarikiwa, tumekuja tena kujifunza kwako. Mimi na rafiki yangu yule anayetamani kusikia maneno yako katika jioni ya leo, sikizisha sauti yako katika mioyo yetu, utufundishe na kutuhekimisha. Tunaomba haya kwa neema yako katika jina la Yesu Kristo, amina. Fungu letu kuu ambalo tunakwenda kutembea nalo katika somo la leo, katika sehemu ya kwanza hii na sehemu ya pili ambayo tutaendelea nalo juma lijalo, linatoka katika kitabu cha Isaya sura ya 24 mstari ule wa 3 hadi wa 5. Kama unayo Biblia yako fungua pamoja nami. Kama unaandika, andika Isaya sura ya 24 mstari wa 3 na wa 5. Inasema hivi, nitasoma. Anasema kwamba dunia itafanywa utupu kabisa na kuharibiwa kabisa, Maana Bwana amenena neno hilo. Mstari wa 4 anasema dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Mstari wa 5 anasema tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Haya ni maneno ambayo ukiyatafakari ni sauti ya Mungu inayozungumza katika hali fulani ambayo kimsingi inaonyesha dunia jinsi ambavyo imekwenda mbali. Na kama ambavyo tumeendelea kuangalia katika muktadha mzima wa suala la ibada, na hata katika somo la leo bado tuko katika jambo zima au kitu ambacho tunajifunza katika vipindi hiki, yani suala la ibada. Kwa hiyo tunaangalia jinsi ambavyo maandiko haya yanazungumza namna ambavyo Mungu anasema dunia ilikofikia. Na kwa hivyo tutaenda kuangalia namna ambavyo tunapaswa kuishi ili kukomboa au kuinua uelewa wetu katika habari ya ibada na kumuelewa Mungu wetu wa mbinguni. Na kwa namna hiyo basi tuangalie katika habari ya neno tunaloliita kalenda. Tunaangalia kalenda ya Mungu katika siku za unabii. Tunapozungumza katika hali ya kawaida habari ya neno kalenda, kalenda ni kitu ambacho kinatoa mlolongo wa mambo fulani, kinatoa mpangilio wa jambo fulani katika maisha. Tunapozungumzia habari ya kalenda, tunayo mambo ambayo yanawekwa kama matukio katika kalenda ile au katika timetable hilo. Kwa hiyo mtu anaishi kwa kuangalia tukio fulani litatendeka katika wakati fulani, au liko katika muktadha upi, au linatendeka katika namna ipi. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya kalenda ya Mungu, ni matukio ambayo Mungu tayari alikwisha kuyaweka na ni mambo ambayo Mungu tayari alikwisha kuyatamka kwamba yapo na yataendelea kuwepo. Na kwa hivyo tunapoenda kuangalia habari ya kalenda ya Mungu au siku, habari ya kalenda ya ibada ya Mungu, tutakuja kuelewa namna ambavyo Mungu alikwisha kuzungumza na nini ambacho na ni nini ambacho kinatokea katika kipindi cha leo kulingana na kalenda ya Mungu inavyozungumza. Na kwa hivyo tuangalie kalenda ya Mungu katika siku za uumbaji. Nianze na wewe nikurudishe kabisa katika kitabu cha Mwanzo kule, tuangalie kalenda ya Mungu katika siku za uumbaji. Tutaangalia siku ya kwanza vitu ambavyo Mungu aliviumba, lakini mambo mengine utasoma wewe katika kitabu cha Mwanzo, katika habari nzima ya uumbaji. Lakini natamani nichukue vitu vichache tu vinavyoanza kufunua habari ya kalenda ya Mungu katika siku za uumbaji. Je, ilikuwa katika siku za uumbaji tu na leo mambo yamebadilika, au kalenda ya Mungu katika siku za uumbaji inaendelea mpaka leo? Kwa hiyo tunatamani tujifunze hapo katika habari ya kalenda ya Mungu katika siku za uumbaji. Na twende pamoja, fungua Biblia yako katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kabisa, ili twende pamoja katika habari hiyo. Tunaangalia siku ya kwanza, tunatamani tuangalie siku ya kwanza kila ambacho Mungu alikiumba, siku ya pili kila ambacho Mungu alikiumba, hafu mpaka siku ya sita tutakuwa tunahitimisha katika sehemu ya kwanza siku ya leo katika somo hili. Tunapoangalia katika siku ya kwanza, utasoma kwa muda wako Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa kwanza hadi wa 4. Na katika Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 5 yako maneno yafuatayo. Tunatamani tuangalie sasa kalenda ya Mungu inasemaje katika siku za uumbaji. Suala letu ni lile lile moja tu, suala la ibada. Tutaelewana hapo mbele na hasa katika sehemu ya pili. Anasema katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 5 anasema kwamba Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Na hapo sasa nikwambie ili twende pamoja, hii ndiyo kalenda ya Mungu katika siku za uumbaji. Tunaanza kuitazama kalenda ya Mungu namna ambavyo ilikuwa inasoma.
Nirudie katika fungu la 5 la kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, anasema kwamba Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Hiyo ndio kalenda ya Mungu jinsi ambavyo ilianza katika swala zima la uumbaji. Kumbuka katika siku ya kwanza kuna kitu ambacho Mungu anakiumba, na baada ya kumaliza ndipo anatambulisha kwamba katika siku hiyo ya kwanza, yani katika kalenda ya Mungu, siku ya kwanza anaumba nuru, anaiita nuru mchana, analiita giza usiku. Na ndipo hapo tunaanza kuelewa namna ambavyo Mungu alikuwa anatembea. Katika siku ya pili, natamani tuende haraka. Yako mafungu ambayo utasoma kwa muda wako, lakini mafungu machache ambayo yanagusa kalenda ya Mungu nitayasoma hapa kwa ajili yako. Katika siku ya pili tutaipata katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 7 ambapo Mungu anafanya anga. Na tukija kuangalia katika point yetu sasa ya kalenda ya Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 8, anasema ya kwamba Mungu akaliita lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya ngapi? Siku ya pili. Hapo tunaendelea kuona jinsi ambavyo mlolongo wa kalenda ya Mungu ulikuwa unaenda. Katika sura zingine, katika na mistari mingine, mstari wa 6 hadi wa 7 utasoma kwa muda wako, lakini inagusa kila ambacho ni kalenda ya Mungu katika somo la leo. Tuende katika siku ya tatu. Siku ya tatu katika kitabu cha Mwanzo hiyo hiyo tunatembea katika sura ya kwanza, sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 12. Mafungu hayo ninayokutajia utasoma kwa muda wako. Anasema hapa Mungu anatenga nchi kavu na bahari, anaumba na mimea pia. Sasa twende katika pointi yetu. Katika siku ya tatu, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 13 anasema hivi: ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Bado tunaendelea kuona jinsi ambavyo kalenda ya Mungu inasema. Tutaangalia kila ambacho kimekuja kuingia hapa katikati na kuonesha kuharibu mlolongo wa kalenda ya Mungu. Katika siku ya nne tunakwenda katika siku ya nne. Siku ya nne utasoma mafungu yafuatayo: Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14 hadi wa 18. Hapa ambapo tunaona Mungu anaumba mianga miwili mikubwa, mmoja utawale mchana na mmoja utawale usiku. Lakini tunapoenda katika habari ya kalenda ya Mungu tunaikuta katika Mwanzo hiyo sura ya kwanza mstari wa 19, anasema tena maneno yale yale, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Hicho ndicho kitu ambacho tutajifunza kiundani katika habari ya kalenda ya Mungu au kalenda siku ambayo Mungu anatamani ibada yake iwepo. Katika siku ya tano tunakwenda katika siku ya tano. Tunaingia katika sura ya 20, mstari wa 20 mpaka wa 22, au mafungu utayasoma, lakini hapa tunakuja kuona Mungu anaumba samaki wa baharini na ndege wa angani. Sasa katika mstari wa 23 anasema kwamba ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. Kwa hiyo unaposoma katika kuanzia siku ya kwanza, siku ya pili mpaka hapa siku ya tano tulipofikia, kuna vitu ambavyo Mungu anaviumba kila siku ilipowadia. Siku ya sita katika Mwanzo sasa sura ya kwanza mstari wa 24 hadi wa 30, hapa tunakuta Mungu anaumba wanyama kwa aina zake. Lakini jambo la msingi analifanya katika siku hii ya sita, huyu Mungu wa mbinguni anamuumba mwanadamu kwa mfano wake. Ananiumba mimi, anakuumba wewe mtazamaji, na anamuumba kila mmoja kwa mfano wake. Na hii ni katika siku ya sita ndiyo kazi hii inafanyika. Na katika mstari ule wa 31 anasema ya kwamba Mungu akaona kila kitu alichokifanya ni chema, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Kwa hiyo hapo tunaona jinsi ambavyo Mungu anakamilisha kazi yake. Na hitimisho la kalenda ya Mungu katika siku za uumbaji tunakuja kuliona katika Mwanzo sura ya pili sasa mstari wa kwanza, ambapo tunakuta maneno yafuatayo akisema ya kwamba basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake. Namna gani? Jeshi lake lote. Hapo ndipo kalenda ya Mungu katika kuhesabu siku inapokoma.
Sasa tunakwenda katika siku zetu leo. Kalenda ya Mungu inasomaje katika siku zetu leo? Kalenda ya Mungu inasoma vipi katika siku hizi? Na tuangalie sasa baadhi ya mambo ambayo unaweza kujiuliza. Swala la kwanza, leo kalenda ya Mungu inasoma katika namna ipi? Lakini swala la pili ambalo ninatamani tujiulize na pengine tunaweza tusilijibu katika siku ya leo, tukalijibu katika sehemu ya pili ya somo hili. Anasema, je, siku hizi leo kama kalenda ya Mungu inasoma siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne mpaka siku ya sita na siku ya saba ambayo sasa tutakuja kuitazama kwa uzuri wake. Sasa siku hizi ambazo leo tunazihesabu kama Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano na kadhalika, hizi zilitoka wapi? Ndio swali ambalo tutatamani tujiulize. Ndio swali ambalo tunatamani tujifunze katika vipindi hivi, katika somo la leo. Na swala la pili katika somo hilo tutapaswa kujiuliza, agano la milele ni nini ambalo Mungu amelizungumza katika fungu letu kuu ambalo tumelisoma. Nikusomee tena anapo katika mstari wa 5, tusome katika mstari wa 5 fungu letu kuu Isaya 24 na mstari ule wa 5, anasema hivi: tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa. Anasema hivi, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Agano la milele ni lipi? Kwa hiyo kumbe tunaposoma katika mstari wa 5 kuna mambo ambayo leo yamebadilika sana, na kati ya mambo ambayo wanadamu wameyabadilisha ni habari ya kalenda ya Mungu. Lakini Biblia inasemaje katika habari ya kalenda ya Mungu? Tumejifunza katika suala zima la uumbaji, kalenda ya Mungu ilisoma siku ya kwanza, ilisoma siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano na hatimaye siku ya saba. Kwa hiyo kalenda ya Mungu ina siku saba pekee, ambapo katika siku hizo saba kuna siku ambayo Mungu anatuita kumwabudu. Kuna siku ambayo Mungu anahitaji tupeleke ibada zetu takatifu mbele zake. Kuna siku ya pekee ambayo Mungu anatuita kukusanyika kujifunza katika ukuu wake. Tutaifahamu katika mwendelezo wa masomo haya. Sasa tuangalie katika kitabu hiki cha Mwanzo sura ile ya kwanza na mstari ule wa 31. Natamani nikazie kwa uzuri hapo anaposema ya kwamba basi mbingu anasema kwamba Mungu akaona kila kitu alichokifanya ni chema, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Siku ya sita, mpendwa mtazamaji, Mungu alipoumba katika siku ya kwanza, katika siku ya pili na hatimaye siku ya sita, anatazama mambo yote aliyoyafanya, anatazama kila kitu ambacho amekiumba, anamtazama mwanadamu aliyemfanya, anatazama mambo yote ambayo ameyafanya, anaona kuwa ni mema sana. Kwa kila kitu ambacho kilifanywa, kilifanywa katika wema wake. Kila kitu kilichoumbwa, hata mimi na wewe tuliumbwa katika wema wake, tuliumbwa katika namna ambayo inapendeza, tuliumbwa katika namna ambayo ni ya ukamilifu, tuliumbwa katika namna ambayo ilimpendeza Mungu. Hata alipotazama uumbaji wake, alipoangalia uumbaji wake, mambo yote aliyoyafanya katika siku zote sita, aliona kila kitu amekifanya kuwa ni chema. Sasa mambo yamebadilikaje leo? Mambo yamekuwaje leo? Kwa nini leo tuna Jumapili? Kwa nini leo tuna Jumatatu? Kwa nini leo tuna Jumanne? Kwa nini leo tuna Jumatano? Kwa nini tuna Ijumaa? Tutaendelea kujifunza katika sehemu ya pili ya somo hili. Natamani tuende na maswali haya machache ninapokwenda kuhitimisha. Natamani tuende na haya maswali ambayo nimeyataja. Nenda ukijiuliza mtazamaji wangu ya kwamba je, hizi siku zilitoka wapi? Kwa nini hazijatajwa na Biblia? Kwa nini Biblia haijazungumza katika siku hizi za uumbaji? Je, zimetajwa wapi? Na Biblia inasemaje kuhusiana na siku hizi? Tutajifunza katika sehemu ya pili. Na kwa hiyo basi, unapojifunza katika sehemu hii, usikose sehemu inayofuata katika juma lijalo. Lakini swali lingine ni ile ambalo nimekuuliza, agano la milele ni lipi ambalo Mungu analizungumzia katika fungu hili la kukariri ambalo tumejifunza. Na jambo lingine, Sheria na amri ambazo wanadamu wamezibadilisha ni zipi? Tunatamani tuone mlolongo wa kila ambacho Mungu anahitaji tukifuate. Ndio kitu cha msingi ambacho mtazamaji wangu natamani uende ukijiuliza. Na tunapokwenda kuhitimisha, tafakari kila ambacho kimekuwa ni mlolongo wa maisha yako. Je, kinampendeza Mungu? Je, kinabadili maagizo ya Mungu? Je, kinasimama katika ratiba na kalenda ya Mungu? Je, kinamtukuza Mungu katika mambo yote ya ibada? Tunapogusa habari ya ibada, tunagusa habari pia ya ratiba ya Mungu jinsi ilivyo. Na kwa namna hiyo tunapaswa kuishi tu katika vile ambavyo Mungu amepangilia. Kama vile ambavyo unaweza ukaweka ratiba yako katika maisha yako, katika masomo yako, katika familia yako, vivyo hivyo Mungu ameweka ratiba katika maisha yetu na inapaswa tuifate. Ili ufanikiwe katika malengo yako, lazima uweke ratiba, lazima uweke kalenda na mambo yako yatafanikiwa kwa uzuri. Je, si zaidi Mungu wa mbinguni? Mungu pia ametupa kalenda, Mungu pia ametupa ratiba, tunapaswa tuifate. Na kwa hivyo basi, ninakusii endelea kufuatilia somo hili. Tunapohitimisha, jipange kukutana tena nami tunapojifunza katika sehemu ya pili ya somo hili. Na tunapohitimisha, nikutakie sabato njema, nikutakie kukutana na Mungu katika sabato hii ambayo Mungu ametupatia jioni ya leo. Na tegemea kubarikiwa, tegemea kupatiwa badiliko la kimbingu na huyu Mungu tunayemwabudu, hasa kupitia vipindi hivi. Nikusisitize tu uendelee kufuatilia katika masomo haya katika vipindi hivi, katika channel hii, ukiendelea kucomment, ukiendelea kusubscribe ili kwamba tuweze kuboresha vipindi vyetu. Karibu tena katika juma lijalo katika vipindi hivi, hasa katika sehemu ya pili ya somo hili. Tunakwenda kuomba. Tamani kitu ambacho Mungu atakileta katika maisha yako kuwa badiliko na kuwa mwanga wa maisha yako ya kiroho na kuwa mbaraka wa pekee kwako na hata familia yako na marafiki zako. Mungu akuinue na kukutendea yaliyo makuu. Mungu akubariki sana. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, muumbaji wetu, asante kwa maneno yako mazuri, asante kwa neema yako, asante kwa mtazamaji yule ambaye ameendelea kufuatilia kwa uaminifu vipindi hivi. Ninajua unayo nia ya kumbariki na kumbadilisha, unayo nia ya kumfundisha. Endelea kuwa pamoja nasi zaidi na zaidi, hata tunapoachana katika masaa mazuri haya ya Sabato, tukijiandaa kwa ajili ya kubarikiwa nawe na vipindi mbalimbali na ibada ambazo tutaziendea, utuandae pia kwa ajili ya sehemu ya pili katika juma lijalo tutakapokutana tena kujifunza. Neema yako yatosha, katika jina la Yesu Kristo, amina. Ubarikiwe sana na karibu tena katika vipindi hivi juma lijalo, na kutakia Sabato njema. Asante sana.
Mpendwa, uwe nasi kila Ijumaa nyakati kama hizi, tushiriki mibaraka ya mgeni Sabato kwa pamoja.